Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Babu Bidabida namba 2 Online TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi huo wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Leo nimeamua kuwaleta katika mti huu ambao unaitwa mtopetope, mtopela, mtupia mambo. Kila mtu ana majina yake, whatever right, lakini leo sisi tumekuja kwa jina la mtopetope poli. Huu ni mti wa mtopetope poli. Una uwezo wa kumshusha mchawi katika nyumba yako akija. Una uwezo wa kuweka zindiko katika nyumba yako. Una uwezo wa kumtibu mtu aliyepatwa na uchawi, aliyelishwa sumu ya kichawi. Mti huu una kazi nyingi, na nilifundisha katika YouTube channel yangu namba 1 jinsi gani ya kumrudisha ama ya kumponyesha mtu aliyeathiriwa na uchawi. Sawa, na imani huu hapa. Huu mti sifa yake huwa unazaa vitunda pia kama vya mtopetope wa kawaida, lakini yeye vinakuwa vina kama draft draft hivi. So ukila ni vitamu kidogo, vina harufu fulani hivi. Kwa hiyo leo tumeamua jinsi ya kuja kumtibu mtu ambaye mwenye tatizo la kusumbuliwa na wachawi na kutaka kuwashusha wachawi na ndege zao usiku. Cha kufanya, njoo siku ya Jumatano naudi hapa, aidha saa 12 asubuhi au saa 12 usiku ile jioni. Ukishakuja hapo utakuja kuomba katika mti huu kwa nguvu za Mwenyezi Mungu aliyeupa. Kwa hiyo utakuja, ewe ni mshusha, utatumia jina la mshusha ndege au mshusha wachawi au mshusha maradhi. Kwa hiyo kwa kutegemea unahitaji kushusha wachawi, basi wewe utasema ewe mshusha ndege, mimi nahitaji unishushie kila aina ya ndege ya kichawi itakayopita nyumbani kwangu, katika uwanja wangu au katika shamba langu, katika biashara yangu, whatever right. Kikubwa usisahau kusubscribe, kikubwa usisahau kulike, kikubwa usisahau kucomment channel hii ili uwe wa kwanza kupata update zangu kadri siku nitakavyokuwa nazitoa. Kwa hiyo ukiwa unaomba katika mti huu basi vile unavyotaka wewe, mfano labda ndo kama hivyo nilivyotanguliza kwamba ewe mshusha, mimi nahitaji ukanishushie ndege, nataka ukanishushie wachawi, nataka ukanishushie wanga, nahitaji ukanishushie wezi, kokote watakapopita katika uwanja wangu, area yangu, basi waweze kudhalilika. Umeona bwana? Basi utachuma mzizi, ukishachuma mzizi ule udi utauacha pale pale, huku unaendelea kuwaka, ule mzizi utaondoka nao mpaka nyumbani. Sawa sawa bwana. Kwa hiyo ukishaondoka nao mpaka nyumbani huo mzizi, kwa hakika hapo utakuwa umemaliza kuweka zindiko. Kwa hiyo utauchukua, utaenda utaukata kipande vidogo, vipande viwe vingapi? Vipande viwe vitano. Sawa sawa. Kwa hiyo vipande vitano vile ndivyo ambavyo vinavyohitajika. Ukishavikata katika vipande vitano, vipande vile utavifunga pamoja, otherwise kutegemea na wewe mwenyewe ambao cha kufungia hakina maximum maalum. Kwa hiyo utafunga pamoja. Baada ya hapo utaenda kuviweka njia panda siku tatu, utavitoa utaenda kuweka kaburini siku tatu, utavitoa utakuja kuviweka katika jalala siku tatu, utavitoa utaenda kuviweka kwenye sehemu, mfano labda katika pori hivi, unajua alitembelewi na watu mara kwa mara, utaenda kuviweka ndani ya siku tatu. Kwa hiyo baada ya hapo sasa utauchukua mti wako, vizizi vyako, na utaenda kuzika kwenye kona za nyumba. Ukishazika kwenye kona za nyumba yako kwa manuizi ya kuwakamatisha wachawi kwa kushusha ndege za kichawi, basi hapo subiria uone ndege kila atakayopita hapo, mnyama kila atakayepita hapo lazima afe na lazima adondoke chini, na kama ni mchawi basi lazima adondoke chini. Kumnasa mchawi inakuwa ni vigumu sana, kwa sababu mchawi akiwa anataka kuja hawezi kuja moja kwa moja, lazima atume ndege zake. Kwa hiyo zile ndege zitakuja, na zikisha kuja hizo ndege, basi kwa hakika wewe ndivyo utakazozipata hizo ndege. Naam, lakini pia yeye mwenyewe akijipendekeza basi watadondoka chini. Kwa baada ya hapo kinachofuata sasa utajua mwenyewe wafanye nini, utajua mwenyewe iwe nini, lakini watadondoka hapo, hawataweza kuondoka pasipokuwa na idhini yako. Usisahau tunapatikana Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika uliza alipokuwa baa ya Gaddafi zamani, hapa njia panda Kitunda round about. Ni mimi hapa Babu Bidabida. Wasiliana kwa namba za simu 0765458910. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.